Ili uweze kufanya mwaka huu uweze kuwa mafanikio makubwa sana, kuna aina tano za malengo unapaswa kuwa nazo, na aina hizi zote kwa pamoja zitaweza kusukuma wewe kuweza kufikia hatua kubwa. Aina ya kwanza ya malengo ni malengo ya maendeleo binafsi. Wewe kama wewe unahitaji kuwa wapi ndani ya mwaka mmoja ujao? Ndani ya siku 365 zinazokuja unataka kujiona wapi? Wewe kama wewe, kielimu unataka uwe wapi? Ni vitabu gani ambavyo unataka kusoma ndani ya huu mwaka? Ni kozi gani ambayo ndani ya huu mwaka ungependa kuisoma kiundani na kuijua nje ndani? Kwa hiyo hili ni lengo muhimu sana ambalo unahitaji kuliweka ndani ya mwaka huu, lakini pia usiishie tu kuweka lengo, weka na hatua ndogo ndogo ambazo utakuwa unachukua kuhakikisha kwamba hilo lengo unaweza kulifikia. Aina ya pili ya lengo ambalo unapaswa kuliweka ndani ya mwaka huu ni lengo la afya. Ili uweze kufanikiwa, afya ni kitu muhimu sana. Yaani hiki hakina swali wala hiki hakina cha kupingwa. Afya inahitaji kuwa imara. Usipokuwa na afya imara, ni wazi kwamba hata vitu vingine vitakwama. Sasa ili vitu vingine visikwame, basi unahitaji kuipa afya yako kipaumbele, kuanzia kwenye ulaji, kufanya mazoezi. Kama wewe haufanyi kazi ngumu ngumu ambazo zinakufanya utoke jasho, basi utahitaji kuweka ratiba ya kufanya mazoezi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unaijali afya yako kwa kupangilia ni mara ngapi kwa wiki utafanya mazoezi na utakulaje, utapangia mlo wako vizuri ili kuhakikisha kwamba kila kitu ndani ya mwaka 2020 kinaenda vizuri. Kitu cha tatu na muhimu sana kuhakikisha kwamba unakuwa na lengo. Aina ya tatu ya lengo ambayo unapaswa kuwa nayo, lengo la fedha au uchumi. Ndani ya mwaka huu 2020, walau azimia kwamba kipato chako kiweze kuongezeka kwa 20%. Kama mwaka uliopita kwa mwezi ulikuwa unaingiza labda 20,000, labda 100,000, basi azimia kwamba uongeze 20%, ambayo 20% ya 100,000 ni 20,000. Kwa hiyo ufikishe 120,000. Na hivyo hivyo, manake ukiweka huo mkakati endelevu ndani ya miaka 5 utakuta kwamba kipato chako kimeweza kuongezeka sana. Aina ya nne ya lengo ambalo unapaswa kuweka ni lengo la mahusiano. Na hapa kwenye lengo la mahusiano kuna aina mbili za mahusiano ambazo unahitaji kuzijua, ambapo kuna mahusiano ya kifamilia au watu wako wa karibu sana, lakini pia kuna marafiki na watu wengine ambao si watu wa karibu. Kwa hiyo unahitaji pia kuwa na malengo kwa hivi vitu vyote viwili. Marafiki zako ni watu gani ambao utaambatana nao ndani ya mwaka 2020? Ifahamike kwamba miaka 5 ijayo utakuwa jinsi ulivyo, isipokuwa tu kwa vitu viwili: watu walio nao karibu na vitabu unavyosoma. Kwa hiyo lazima ujiwekee mpango, ni watu gani ambao utaambatana nao 2020, ni watu gani ambao ungependa waingie katika mzunguko wako ndani ya mwaka huu 2021, na ni watu gani ambao usingewapenda waingie kwenye mzunguko wako ndani ya mwaka 2021. Lakini pia mahusiano ya kifamilia ni kwa jinsi gani ambavyo yataweza kwenda ili kila kitu kuhakikisha kwamba kinaenda vizuri. Ifahamike pia hili ni eneo jingine ambalo kama halitakuwa vizuri linaweza pia likapelekea kuharibika kwa mipango yako mingine. Aina ya mwisho kabisa ya lengo ambalo unapaswa kuwa nalo ndani ya mwaka 2021 ni lengo la kazi au biashara unayofanya. Kazi yako au biashara yako unayofanya, hakikisha kwamba haikai hivyo hivyo ndani ya mwaka 2021. Kuwa na kitu cha tofauti ambacho utafanya. Hebu ifanye ipige hatua. Hebu ipeleke walau viwango vingine kulinganisha na vile ilivyokuwa zamani. Ikumbuke kwamba kama utaendelea kufanya vitu vile vile ulivyokuwa unafanya mwaka jana, ndani ya mwaka huu utaendelea kupata matokeo yale yale ya mwaka jana. Kwa hiyo Ili upate matokeo ya tofauti, utahitaji pia kufanya vitu vya tofauti, utahitaji pia kuchukua hatua za tofauti ili uweze kupata matokeo ya tofauti. Kwa hiyo hizo ndizo aina tano za malengo unazopaswa kuwa nazo ndani ya mwaka 2021. Kiufupi, unapaswa kuwa na malengo ya maendeleo binafsi, pili, malengo ya afya, tatu, malengo ya uchumi au fedha, nne, malengo ya mahusiano na tano, malengo ya kazi au biashara. Ukiweka vizuri haya malengo ukayafanyia kazi, ni wazi kwamba mwaka 2021 unaenda kuwa mwaka wa kipekee, mwaka ambao utaweza kupiga hatua na kuweza kufikia viwango vikubwa sana. Nikushukuru sana kwa wakati wako. Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka Songa Mbele Blog. Hakikisha umesubscribe katika hii channel kwa ajili ya mafunzo mengine yanayokuja. Lakini pia usisahau kushare, kulike, lakini pia kucomment. Asante sana, tembelea blog zangu.